Yule bwana RUWASA atusaidie tatizo la maji hapa, kwa sababu milioni 20 imeisha hapa bwana, na hiyo milioni 20 haikuwa kwa ajili ya maji, ilikuwa ni kumalizia mambo mengine. Hebu tusaidie, mpango ukoje wa maji kupatikana hapa?
Tuko kwenye hatua za mwisho kwa sababu tuna mradi wa Oldonyo Sambu Masusu. Huu mradi umekamilika, bado vitu vichache kwenye chanzo pale tulipata changamoto ya mafuriko. Kwa hiyo tukisharekebisha lile bomba na kufunga umeme tumeshafunga actually. Tulipata changamoto kidogo ya transformer, lakini na uhakika Ijumaa ijayo maji yataanza kufika hapa shuleni.
Inawezekana labda tupate maji ya kuchimbua ardhini. Kwa maana hiyo ile maji inapatikana kwa wakati tu wa wageni. Kwa hiyo wageni akija maji inapatikana, wengine siku nyingine tunapokaa tunakula nini? Maji haiwezi kuja kabisa kutoka Oldonyo Sambu. Hatutategemea tupate maji ya Oldonyo Sambu. Maji tunayopata ni ardhini tu au mahali pengine. Kwa hiyo tusidanganyane kwamba maji tunapata, haiwezekani.
Injinia akasema maji yatatoka kuanzia Ijumaa, maji yatakuwa yanatoka bila kukatika. Na mimi amenieleza kwamba tatizo lilikuwa transformer. Injinia, una changamoto. Kuanzia Ijumaa maji yasikatike. Na unasikia wananchi wanasema maji yanatoka siku akija wageni. Sasa hiyo ni kitu cha aibu kidogo. Sawa bwana? Mimi mwenyekiti nafikiri tusiwe na wasiwasi. Kwa sababu injinia amesomea na anakula mshahara wa serikali kwa shughuli hiyo hiyo. Hatuna haja ya kumuhisi. Mimi nafikiri kuanzia Ijumaa wananchi wa Masusu tujitayarishe kupata maji ya bomba ya kila siku.
Kama nilivyosema mwanzo, kwa kweli tunawapongeza sana wananchi kwa kujitolea, lakini na wasimamizi waliosimamia kazi mpaka ikafika hapa. Tunawapongeza, narudia mara ya pili. Mimi nadhani wananchi nadhani kwa mradi huu kwa muda mfupi imebadilisha sura ya hapa. Hiyo ni kazi ya nani? Kazi ya rais na wasaidizi wake hawa. Tuna sababu ya si lazima tumpongeze rais wetu kwa kitu kipya hiki cha ajabu hiki. Tunawashukuru sana na narudia kuwashukuru kwa kazi mliojitolea, na tuanze kujitolea kwa ajili ya kazi zetu na kujenga umoja na kumtambua rais wetu kwa kazi aliyofanya, kutambua chama chenu kwa kazi iliyofanywa na serikali yake ambayo ni serikali yenu. Kwanza nawapa hongera kwa kupata barabara mpya. Tumefurahi tumefika hapa. Mimi ni mwenyekiti wa chama kama mnavyotuona. Tunawapongeza sana wale waliotupa mradi na ninyi mliokubaliana nao mnawapeleka watoto shule, tumewaona. Basi mkazane watoto wasome. Na wakati mwingine mkihitajika na ninyi kusaidia, msaidie ile miradi iende haraka kidogo. Lakini wapelekeni watoto shule. Amalize shule ya msingi na aende sekondari. Ili akienda sekondari aje awe daktari wenu. Mkienda hospitalini unambuta jo loyero nyodu wote baka sindano, mtu wa kwako aliyesoma wapi? Hapa. Au mwalimu au awe mwalimu afundishe sekondari, afundishe shule ya msingi, awe mkuu wa wilaya, awe daktari wa wilaya, awe katibu wa chama. Amelo, kwani mtu ataenda kuwa namna hiyo bila kusoma? Ninyi hamtaki watu wa kwenu wasome wapate nafasi? Tunawaomba msome, msomeshe watoto hakiki, hasa wa kike. Nje wewe dalta ngwe kuno ngo naisoma.